Kwamba Iran amewezaje kudungua ndege za Marekani ambazo hazionekani kwenye rada yoyote? Maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na pasipokuwa na majibu.
Yeah. F-35 stealth bomber zinaitwa, ni ndege ambazo kwa teknolojia imetengenezwa na kampuni inaitwa Lockheed Martin, moja ya makampuni makubwa sana yanayotengeneza silaha advanced kabisa duniani. Sasa unajua silaha nzuri na bora inapimwa kwenye battlefield, inapimwa kwenye vita. Tunasemaje silaha fulani ina ufanisi? Hatuwezi tukasema ina ufanisi kama imepimwa nje ya mawanda ya vita na mapigano ambayo humchagulii adui yako njia ya kujilinda na njia ya kukurejea. Sasa wakati mwingine hizi vita huwa zinatumika kama sehemu ya kutesti au kupima uwezo na ufanisi wa silaha. Ndege hiyo ni kweli kwa taarifa zilizopo kwenye Industrial Military Complex zinaonyesha kwamba ni ndege ambayo haionekani kwenye rada, na hiyo ni ndege ya fifth generation, tunasema ni generation ya juu kabisa ya kisasa kabisa ambayo rada za kawaida haziwezi kuing'amua. Marekani wanayo, Urusi pia wamesema wanayo, vile vile na Mchina naye anasema anayo. Kwa hiyo ni nchi tatu tu ambazo na ni mataifa makubwa yanaonyesha kwamba wana ndege ambazo haziwezi kusomeka kwenye rada. Sasa kilichotokea juzi kimeleta mshangao na taharuki kubwa kwenye ulimwengu wa watu wanaofuatilia masuala ya silaha na ufanisi wa silaha na vita kwa ujumla, kwa sababu ile ndege tayari imepewa sifa za kwamba haionekani, na kama haionekani maana yake huwezi kudungua, huwezi kudungua kitu ambacho hukioni.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kilichotokea kwa kweli kimeleta mshtuko mkubwa, na mpaka sasa hivi nafikiri wataalamu, wadau na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya silaha wamekuwa bado wakijaribu, kwa sababu Irani walichokifanya wao walisema kwamba tumefanikiwa kuidungua ndege hii. Marekani hawakukanusha, walichokisema tu ni kwamba ni kweli hii ndege ilikutana na hali hiyo, lakini ilitua salama. Yaani hawaja confirm kwamba ndege ile labda ilidunguliwa ikaanguka, labda ikalipuka.
Imedunguliwa.
Wao wanachokisema ni kweli kulikuwa kuna changamoto, lakini ndege hiyo ilifanikiwa kutua salama kwenye kambi yao fulani. Sasa kwenye mazingira hayo sasa maswali yamerudi kwamba Iran, taifa ambalo limeonekana kuwa ni underdog, limeonekana kuwa halina mabavu ya kiasi hicho, halina teknolojia ya hali ya juu ya kiasi hicho, ukiachana na teknolojia ya kutengeneza makombora, wamewezaje kudungua ndege hiyo? Lakini sio hiyo tu. Taarifa zinasema toka vita hii imeanza, leo ni siku ya 24. Toka vita hii imeanza mpaka sasa, taarifa hizi zimetoka kwenye vyanzo vya Marekani. Kwa mfano Bloomberg wameripoti hivyo kwamba zaidi ya ndege 20, zaidi ya ndege 20, hatujui ni 20 na ngapi, lakini zaidi ya ndege 20 za Marekani za kivita ambazo sio ndege nyepesi nyepesi, F-16, F-35 kama hivyo, pamoja na fighter jets nyingine zenye ufanisi wa hali ya juu zimedunguliwa. Na kwenye muktadha huo sasa maswali yanakuja, kama Irani hawana mfumo mzuri wa kujilinda, wanawezaje ndani ya muda huu tu kuangusha au kudungua ndege nyingi kiasi hicho? Kuna ndege nyingine tulisikia Kuwait pale zimedunguliwa pia, wakasema ni friendly fire, yani kwamba ni moto ambao ni wao wenyewe tu, kulikuwa kuna makosa hapa na pale. Lakini Irani kwa sababu ni kwenye mpaka wa Irani na Kuwait, Irani wanasema wao ndio waliofanya hilo tukio, lakini ndege zilikuwa kwenye anga la Kuwait zinataka kuja huku, kwa hiyo wakaziwahi. Sio kweli kwamba ile ni friendly fire. Sasa kwenye vita huwa kuna kitu kinaitwa information warfare. Taarifa pia ni moja ya mapigano. Kwa hiyo taarifa zako hasi zinapokuwa nyingi kwenye jamii na kwenye umma, aidha zinaongeza morali katika kupigana au zinashusha morali. Kwa hiyo kumekuwa pia kuna, kwa sababu vita inaendelea, kuna taarifa tunashindwa kuziverify. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Of course, kwa hiyo nilosema, kwa sababu vilivyosema ni vyanzo vya Marekani wenyewe, sio Iran, unaweza ukaona kwamba pengine kuna uhalisia fulani. Lakini pia mamlaka za Irani zinasema kwamba sasa hivi mashambulizi ya kwenye anga lao hasa Tehran ya ndege yamepungua sana toka walivyoidungua ile F-35 ambayo ni ndege ambayo kwa kawaida huwa haionekani kwenye rada, na pia wamedungua ndege nyingine, wameipiga ndege nyingine ya Israel. Kwa hiyo ni kama Pengine na wao wanajitathmini kwamba kama ndege isiyoonekana imeweza kushambuliwa, je, hizi nyingine ambazo hazina teknolojia hiyo? Kwa hiyo wamepunguza kiasi cha ndege ambazo zinakwenda sasa hivi Iran na pale Tehran, na ndio maana mashambulizi kidogo yamepungua ukilinganisha na siku zilizopita. Kwa hiyo sasa ni kivipi? Mimi kwa mtazamo wangu, na haya ni maoni yangu, sina ushahidi wa moja kwa moja, maoni kutokana na kile ambacho nimekuwa nikifuatilia.
Ndio.
Kumekuwa wakati fulani na taarifa, unajua naona kama Irani anapigana peke yake hii vita, lakini mimi ninaamini kuna namna hapa mataifa yenye nguvu pia, kama ilivyokuwa kwa Syria, niliwahi kusema huko nyuma ambavyo Urusi aliamua kwenda pale kumsaidia Bashar al-Assad wakati Marekani anashirikiana na vikosi vya ISIS pamoja na Al-Qaeda kuweza kumtoa Bashar al-Assad. Kuna namna hapa kuna ushirikiano ambao sio wa direct wa taarifa na intelijensia, kwa sababu teknolojia ya kudungua zile ndege kwa jinsi zilivyotengenezwa zina uwezo wa kudetect, yani hata kama kombora umelirusha zikaenda, huwa zina uwezo wa kudetect ile kombora likiwa mbali, na huwa zina mfumo wa kujilinda, kwa maana huwa inaachia vilipuzi vingi ambavyo vile vilipuzi ni rahisi kulichanganya kombora na kujikuta ile kombora linalipua kwenye hivyo vilipuzi, lakini sio kuikaribia ile ndege kwa jinsi ambavyo imewekwa. Sasa swali ni kwamba iliwezekanaje likapenya na huyu pilot hakuweza kupata alert yoyote? Maana yake ni kwamba, na kwenye dunia hii tukumbuke kuna kitu kinaitwa espionage, wizi wa taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo inawezekana pia wakati umetengeneza ndege unayosema kwamba haisomeki kwenye rada, pengine mwenzio naye anatafuta namna ya kukabiliana na wewe ili kuwa salama zaidi. Lakini ukiachana na hilo, taarifa nyingine zinasema pia kwamba in fact waliotengeneza mfumo huo ambao umedungua hiyo ndege ni wanawake. Na hii kidogo naona kwenye hii vita ni moja kati ya fact ambayo imeibuka, ni fun fact kwamba Irani wamewekeza sana kwenye elimu kwa wanawake, na kuna maprofesa wengi, kuna wanawake wengi ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye teknolojia na kwenye masuala ya utengenezaji wa silaha. Kwa hata huo mfumo inasemekana sasa, sijui labda ni kuamoko wa Marekani kwamba mfumo uliotengenezwa wametengeneza wanawake. Of course katika dunia ambayo inaona wanawake kama vile huwa wanakuwa nyuma, lakini wao inaonekana uwezo wa wanawake pale Irani pamoja na kusomeshwa na kushiriki kwenye masuala ya teknolojia na sayansi ni mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya fakta ambayo tumejifunza kwenye hii vita kwamba taifa la Irani limewekeza sana kwa mtoto wa kike na mtoto wa kike pale Irani amepewa nafasi kubwa kama mtoto wa kiume, na wapo ambao wana uongozi mkubwa kwenye masuala mazima ya mifumo ya utengenezaji wa silaha ya Irani. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba ni surprise, yani ni kitu kimetushtua sisi sote, kwa sababu tulikuwa tunaamini zile ndege haziwezi kudunguliwa. Kwa hiyo kilichotokea kimesaidia Irani kuogopesha wa Israeli na wa Marekani kupeleka zaidi, kwa sababu wao walikuwa wanasema hili anga la Irani tunalidhibiti sisi. Sasa hivi kumekuwa kuna visa vya ndege zao kushambuliwa sana, kwa hiyo kiasi kwamba wanajiuliza mara mbili mbili kwamba tuende, na kama tunaenda manake inabidi ufanyike umakini na kwa haraka na precision ya hali ya juu, otherwise kuna uwezekano wa kudunguliwa na kuingia kwenye hasara na aibu pia.